Tukaweze kutabasamu, tukaweze kuwa na kitu kinaitwa furaha. Tafakari juu ya mema na makuu yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kila wakati tunapomuita anapatikana katika maisha yetu, tunapo liita jina lake tunapata kuwa salama. Ndio maana unasikia kwamba tuko salama ndani yake, kwa sababu tunapata utulivu, tunapata afya, tunapata uzima, tunapata kila chochote kile tunachokihitaji, kwa kuwa Mwokozi yu pamoja nasi, anatulinda, anatuhifadhi na anazidi kutenda yaliyo mazuri tena sana. Kwa hivyo good morning na karibu tena sana this beautiful morning. I hope you're doing well, umzima na buheri wa afya kutokea sehemu unayosikiliza ukiwa na kusabai, nikikwambia kwamba very good morning to you, arise and shine. Inuka uangaze. The day is here. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Ya, tutafurahi kwa sababu ni siku mpya, siku njema ambayo Mola ameweza kuifanya, ambayo Bwana ameweza kuitenda, na tutaweza kufurahia na kusema ni asante kwa makuu na mema ambayo Mwokozi anazidi kuyatenda katika maisha yetu, na bila shaka tunayo kila sababu ya kuweza kufurahi na kushukuru kwa mema na baraka zake zinazozidi kushuka na kudhihirika katika maisha yetu. Kwa hivyo popote ulipo pale unaposikiliza, kumbuka kwamba this is Samaritan FM 88.3. We have a simple promise to do what is right. Tunayo kila ahadi ya kutenda wema kila wakati. Unaposikiliza unakuwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa na kusikiliza kila wakati, wanaozidi kuvuka na baraka za Mungu zilizo nzuri tena zaidi. Sawa sawa, waweza kutufuatilia katika mtandao yetu ya kijamii hapo Facebook ni 88.3 FM. Una like, una share, una follow, inakuwa baraka. Alafu pia hapa katika mtandao wa YouTube ni The Samaritan Media, una subscribe, una share link, una like, una comment, unaweza kujua unafuatilia na unabarikiwa ukiwa sehemu gani. Sawa sawa. Leo hii nataka tuweze kushiriki kifungu hapa kutoka kwa Biblia, neno kutoka kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, tasoma kutoka mstari wa 28 hadi 30. Sawa sawa. Ni kifungu ambacho kiko so familiar, lakini kina uzito, kina affirmations, kina ahadi kwa njia moja nyingine pale unakuja kuelewa wakati unazidi kukifuatilia kiundani, unapata kutoka na kilicho chako chema, kwa sababu anasema pale utapata, pale utapata na utatoka ukiwa sawa. Kwa hivyo kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Yesu anazungumza hapa akisema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nitarudia tena Mathayo sura 11 mstari wa 28. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tunaitwa naye Yesu Kristo anasema kwamba tuweze kumtafuta, tuje kwake sisi tupate kupumzishwa. Licha kuwa tunasumbuka, licha kuwa tunahangaika, licha kuwa tuko na matatizo chungu nzima, lakini anatufahamisha kwamba tukaweze kumtafuta, tukaweze kuja kwake maadamu anapatikana, maana yeye atatuhifadhi, yeye atatulinda, yeye atakuwa pamoja nasi. Anasema wewe unaosumbuka, wewe uliyelemewa, wewe usiyepata pumziko, basi anakuita karibu leo hii kuja kwake aweze kusuluhisha.
Haya yote ambayo yanaonekana magumu, haya yote ambayo yanaonekana kwamba hayawezekani, haya yote ambayo yanaonekana kwamba yanazidi kukukandamiza, yanazidi kukutesa, yanazidi kutokupea amani, sema kwamba yote anayalainisha. Na tukija kwake basi yeye atatusaidia, atatupumzisha, atatuweka katika nafasi iliyo nzuri. Tutafutwa machozi yetu. Asema tuweze kujitia nira yake, tujifunze kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nasi tutapata na raha nafsini mwetu, kwamba tukiwa naye ni raha tunapata. Tukiweza kujitia nira yake, basi tunapojifunza kutoka kwake, yeye ni mpole, mpole na mnyenyekevu, na yeye basi anatupa raha katika nafsi zetu, kwa kuwa anatuwazia mawazo mazuri na anataka kwamba tukaweze kumuita kila wakati, wakati tuna matatizo, wakati tuko wazima, kila wakati, wakati tuko sawa. Sema kwamba unaweza kuwa uko sawa kiafya, lakini kuna matatizo mengine yanayokusumbua. Sema tumuite, maadamu anapatikana aweze kutuweka katika njia iliyo nzuri, akatufanye kuwa wepesi. Maana sema kwake ndiko ambako kuna msaada, kuna utulivu na pia kuna amani. Kisha anasema pale mstari wa 30 kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. For my yoke is easy and my burden is light. Kwamba yeye hakuna kile ambacho kinaweza kumshinda, kwa kuwa yeye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Na kwa hivyo wanaposema kwamba tuje kwake, tunaosumbuka, tunaolemewa, tulio na mizigo, basi tupate kupumzishwa, tupate kupumzika. Anamaanisha kwa kuwa tunapojitia nira yake, basi tutajifunza kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole aliye mnyenyekevu wa moyo, na yeye atatupa raha nafsini mwetu, atatupa raha katika maisha yetu, atatupa raha katika kila kitu tunachokifanya. Maana anatuhifadhi, anatulinda, anazidi kuwa pamoja nasi, anazidi kutuokoa, anazidi kutuinua, anazidi kutubadilisha, anazidi kutufanya na kutuweka huru, anatufungua popote tulipofungwa, anazidi kutufungua. Chochote kinachoziba baraka zetu anazidi kukifungua. Chochote kinachoziba upenyo wako anazidi kukifungua. Maana huo ndio mzigo ambao unasumbua maisha yako, ndio mzigo ambao unasumbua jamii yako, ndio mzigo ambao unasumbua kizazi chako. Na kwa hivyo unapoujua na unapomkabidhi yeye, anazidi kufanya kuwa mwepesi, anazidi kukusaidia na kukunasua wewe usumbukao na kulemewa na mzigo huo unaoonekana kwamba hauwezi machoni pa wanadamu, lakini kwake ndiko ambako kuna msaada wa kutosha. Yeye ndiye anayefanya yale ambayo hatuwezi kuyawaza. Yeye ndiye anayeokoa, yeye ndiye anayebadilisha, yeye ndiye anayezidi kuinua na kutenda yaliyo mema ya baraka tena sana katika maisha yetu. Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba ni mzigo wa magonjwa ambao unakusumbua. Inaweza kuwa kwamba ni mzigo wa dhambi ambao unakusumbua. Inaweza kwamba ni mzigo wa aina yoyote yule ambao unakusumbua. Kwa hivyo wanasema pasipo kuwa na wasiwasi, kakuje kwake wewe unaosumbuka, wewe unayeteseka, wewe unayeelemewa, na yeye atazidi kukupumzisha, atazidi kukuhifadhi, atazidi kukulinda, atazidi kukutendea mema, atazidi kuwa pamoja nawe, na atakuokoa, atakulinda, atazidi kufanya yaliyo mazuri tena sana. Maana yeye ndiye anayeokoa wote wanaomtafuta. Sema wamkimbiliao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataweza kutingisika milele na milele daima. Maana wanajua tunapomtafuta yuko pale, tunapobisha anafungua, tunapoomba tunapewa, tunapojikabidhi kwake basi anazidi kutuona na kutufanyia yale ambayo amekuwa akikusudia, ama yale ambayo anatuwazia, yale ambayo anatutakia, yale ambayo ni mazuri katika maisha yetu tunayoyatamani kwamba yakaweze kufanywa, yakaweze kutendwa katika maisha yetu. Ndio maana anasema kwamba njooni kwangu Ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha, na mimi nitawafanya kuwa huru. Wewe ni mateka, kuja kwake Yesu asubuhi ya leo atakupumzisha. Kuja na huo mzigo wako, wewe ndio unaojua, haijalishwi ni mzigo aina gani, haijalishwi the weight of the burden, lakini yeye aliyekuamuru, anayesema vile, atakupumzisha. Kwa sababu gani? Anataka ukaweze kuwa huru, anataka ukaweze kufunguliwa, anataka ukaweze kuhifadhiwa, anataka ukaweze kubarikiwa, anataka ukaweze kuinuliwa katika njia hiyo ambayo ni nzuri tena zaidi. Inaweza kuwa ni mzigo wa presha, anasema njoo kwangu mimi na mimi nitakupumzisha. Kuja kwake yeye, mtangulize na yeye ataiondoa hiyo presha inayokusumbua katika maisha yako. Inaweza kuwa ni fibroids inakusumbua, njoo na hizo fibroids kwake yeye, mkabidhi na yeye ataweza kukusaidia, atakupumzisha. Inaweza kuwa ni ulcers zinakusumbua, njoo kwake yeye, ataweza kukupumzisha, ataweza kukulinda, ataweza kukusaidia. Inaweza kuwa kwamba ni ugonjwa kuvimba na kufura kwa miguu, anasema njoo kwangu na mimi nitakupumzisha. Njoo kwake na yeye atakulinda. Shika imani, kuwa na imani ndani yake kwamba atakuponya, atakuhifadhi, kwa kuwa anataka kukusaidia, anataka kukuweka huru, anataka kukubadilisha, anataka kukuinua, anataka kukutendea yaliyo mema na mazuri tena sana katika maisha yako. Anasema kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, kwamba hakuna mzigo mzito ambao unaweza kumwangusha yeye, maana yeye anafanya mambo kwa mepesi, anafanya mambo kwa mazuri, anabadilisha hali zisizoonekana kubadilika, anazidi kuvunja kila minyororo ya giza inayofunga watu wake. Na kwa imani ulio nayo, unapoamini, najua kwamba anatenda yaliyo mazuri, maana alikuja kufungua watu, alikuja kufanya mateka waweze kuwa huru, alikuja kuponya wale walio wagonjwa, alikuja kwa sababu ya wenye dhambi wanaotekwa na dhambi, alikuja kwa sababu yetu sisi sote. Na kwa hivyo wakati tunamkabidhi mizigo yetu, basi tunapata kuwa sawa, tunapata kusaidiwa. Yes, na anasema kwamba hauwezi kumtumikia Mungu na pia umtumikie shetani. Kwa hivyo hauwezi changanya. Haiwezi kuwa kwamba unakabidhi Mungu mizigo yako tena unakuwa na wasiwasi kinyume nyume, in between the week unaenda kwa waganga. Unaenda kwa waganga alafu pia Sunday unarudi kanisani. Sasa hiyo unajichanganya. Where is your faith? Imani yako iko wapi? Maana anayesema kwamba mimi nikabidhi huo mzigo unaokufanya usumbuke, unaokufanya uweze kulemaa, uweze kulemewa, nipe mimi. Maana yeye ndiye daktari wa madaktari, mganga wa waganga, yeye ndiye fundi wa mafundi. Yes. Kwa hivyo wewe mbona una imani finyu, imani ambayo ni dhaifu, kwamba unamuomba Mungu ndio, lakini bado unaenda kwa vikao vya watu waone maisha yako. Unaenda watu wagange maisha yako, unaenda watu walinde boma lako, wakupe dawa za kunyunyiza pale kwa jamii yako, na vitu kama vile. Inamaanisha kwamba hauna imani katika Mungu, hauna imani katika Yesu, hauna imani katika upendo wa Mungu ambao alifanya kwa sababu yako na mimi. Na anasema kwamba you should come to him, you that you are heavy laden, and you will get rest. You'll be given rest, because the yoke of the Lord is easy and his burden is light. Ya, nira yake ni ile ambayo ni laini na mzigo wake ni mwepesi, na atakufanya huru, atakutoa katika hali ya mateka, atakutoa katika hali ya kufungwa, atakutoa katika hali isiyoonekana hali, kwa sababu yeye anayokuwazia mwanadamu hatawezi kuwazia. Kwa hivyo ni Mungu anayekupenda, Mungu anayekulinda, Mungu anayekuhifadhi, na anataka kwamba ukaweze kumkimbilia kila wakati. Anasema kwamba njoo na huo mzigo, njoo na hizo tabu, njoo nami nitapata kupumzisha, nitakupa utulivu, nitakupa kutulia, kwa kuwa mimi ni Mungu Bwana wako ninayekupenda, ninayekulinda, ninayekuhifadhi. Kwa hivyo asubuhi ya leo chukua hatua ya kuja ama kumwendea Mungu, wewe unayesumbukana na mizigo hiyo mizito, na wewe unaelemewa, kwa kuwa yeye atakupumzisha. Kwake kuna kupumzika, kupumzika ambako basi ni kwa kutosha, kule ambako kutafanya kwamba maisha yako yaweze kutulia, kutoe katika hali hiyo inayokufinya, uweze kutulia, kwa kuwa anayokuwazia ni mazuri, kwa kuwa anayokuwazia ni mema, kwa kuwa anayokuwazia ni yale ya kukufanya na kukuweka huru kila wakati. Kwa hivyo ndugu yangu, usije ukawa na wasiwasi, kwa sababu yeye ashanena katika Mathayo sura ya 28 hadi 30 kwamba wewe njoo jikabidhi kwake yeye na yeye aweze kulinda. We mpe maisha yako na awe dereva. Kubali akuongoze katika hatua unazozipiga, na utazidi kuona matunda na mema yake yakizidi kudhihirika katika maisha yako. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu uliye mwema. Umesema vizuri kwamba tuweze kukuita, tuweze kuja na mizigo yetu mizito, upate kutupumzisha sisi tunaosumbukana, tupate kupumzishwa. Neno lako ni ndio na amina. Ninaposema tunalifuata na tunalitumia kama chanzo cha maarifa katika maisha yetu, kama chanzo cha ulinzi, kama chanzo cha kuelewa na kufuata yaliyo yako. Asante kwa kuwa unanena nasi asubuhi ya leo. Umetuhifadhi, umetulinda, umetupa afya. Tutakuja na mizigo yetu kwako wewe na unatupumzisha, maana ni hakikisho wewe nira yako iliyo laini, mzigo wako ulio mwepesi. Tutazidi kupata kupumzishwa kwa kuwa Jehova unatuwazia mazuri, unatuwazia mema, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Jehova Adonai, usilinganishwe na chochote. Wagonjwa wote walionaswa na mizigo mizito, presha, fibroids, kuvimba miguu na kila aina ya magonjwa yanayowasumbua asubuhi ya leo, Jehova unafanya kuwa mepesi, unawalainisha, unawaokoa, unawatoa katika mateso hayo. Maana Jehova unasema kwamba waje kwako na utapata kuwapumzisha, utawapata ama utawaweka katika njia iliyo laini, kwa njia iliyo huru. Maana wewe ndio unayefunga funga kila nyororo za giza, walio mateka unawaweka huru, walio wagonjwa unawaponya, waliokufa moyo unawatia moyo na kuwafufua katika hali hiyo ya wafu. Maana Jehova hakuna aliye kama wewe. Asubuhi ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, tukikuita ukaweze kutembea nasi, nena nasi, tuongoze na hatua zetu, tusamee pale tunapokosea, kawasamee na wale waliotukosea. Jehova, asante kwa kuwa tunakupenda, na wewe uliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu, ishara ya upendo, tutazidi kupenda na kufuata neno lako, kwa kuwa Jehova ndiyo nguzo, ndiyo nyundo katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Twaombea maadui zetu popote walipo, ukaweze kuwasamee, ukaweze kuwalinda, uwape maisha marefu, wakaweze kutubu na kujua kwamba wanachokifanya ni kibaya, na waweze kujua na kutumikia katika maisha haya. Asante kwa kuwa familia zetu vile vile unazidi kuzilinda, unazidi kuzihifadhi, unazidi kuziokoa. Kila mmoja anayesikiliza asubuhi ya leo unazidi kumpa afya, familia yake unazidi kuilinda, unazidi kuhifadhi, unazidi kuwaondoa katika hali ya uovu, ukiwapa pumzi na maisha yaliyo mazuri. Jehova unasema tutakufa bali tutaishi kusimulia matendo na makuu yako katika maisha haya. Asante kwa kuwa unatulinda, asante kwa kuwa unatupumzisha, unatuweka huru na unatufanya kuwa salama. Siku ya leo imebarikiwa. Kila chochote kile kilicho kiovu, mipango ya adui anayoipanga kusambaratisha yaliyo mema uliyotupangia katika maisha yetu asubuhi ya leo yanapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu tunayakabidhi katika jina lako. We pronounce your holy name upon our lives, upon our destinies, upon our families, upon our generations, that they are covered with your blood that is mighty, your blood that is holy, in the name of Jesus Christ. Asante kwa kuwa kuna aliye kama wewe.
Tunapoendelea na kipindi unakuwa pamoja nasi, yeyote tutakuwa nakuwa na shiriki, wacha kaweze kuongozwe nawe, yatoke katika kinywa chako maarifa yote, hekima yote, kibali chote, neema yote iweze kutoka kwako ikatuongoze na kuwa mwanzo katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Nisiloliomba, Roho wako Mtakatifu akombe nasi katika pendo safi la jina lako asubuhi ya leo, ninaomba nikiamini, sema amen.
Devotion Hour.
Imo.